Serious.
Amen.
Yes.
Amen. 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 Amen.
Endelea. Nataka nikuonyeshe. Kwa cha kwanza nilichotaja ni kwamba ukuu wa mtu unavuliwa. Alizungumza mstari wa kwanza kwamba upako wa Omega na waachia, kusanyikeni. Lakini cha kwanza kilichovuliwa ni ukuu wa Ruben. Cha pili kilichoshughulikiwa ni tabia ya Simeon na Lawi. Mnaona viashiria vya namna ufalme aidha wa nuru au wa giza vinavyofanya kazi. Lazima cha kwanza ni ukuu, aidha utavalishwa. Kwa hiyo sasa wewe hauwezi ukavuliwa ukuu kama umekuwa ukiumaliza mwaka. Kama utaumaliza mwaka vizuri, ina maana badala ya kuvuliwa ukuu utavishwa ukuu.
Amen.
Ina maana badala ya kuvalishwa hasira utavalishwa. So it means cha kwanza ni ukuu ambacho wanapambania kila mwisho wa mwaka. Lakini cha pili, roho zinazopambania mwisho wa mwaka ni tabia.
Yes.
The third thing, twende kwa Yuda.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Mkono wako utakuwa shingoni, wana wa baba yako watakuinamia.
Anasema wana wa baba yako watakuinamia. Kumbuka huyu Yuda ni mzaliwa wa tatu huko sijui wa nne. Anaambiwa kwamba wewe utasifiwa, ndugu zako watakusifu. Anasema lakini mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Anasema wana wa baba yako watakuinamia. Ina maana cha tatu ambacho mwisho wa mwaka unakuaga unaachilia. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Ni ushindi.
Amen. Amen.
Yuda anapewa ushindi dhidi ya maadui. Anapewa ushindi dhidi ya ndugu zake. Anaambiwa wewe, kumbuka kwenye mstari wa kwanza, kusanyikeni niwaambie mtakavyomaliza, niwaambieni omega yenu. Alafu katika hiyo omega anamwambia mkono wako utakuwa shingoni mwa maadui zako.
Yes.
Anapewa ushindi kwenye vita yake. Kwa hiyo mtu yeyote unayemwona anashinda vita 2025, hajavishinda 25, amevishinda saa hizi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona una msongo wa mawazo ikifika mwezi wa 6 mwakani, msongo wa mawazo umekuja saa hizi.
Amen.
Mimi naambieni, chochote kabla hakijaja mwilini kinaanziaga rohoni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo this guy anapewa ushindi katika omega yake kwamba wewe mkono wako utakuwa kwenye shingo ya maadui zako.
Amen.
Utakuwa mshindi siku zote kwenye vita yako.
Amen.
Wangapi wanataka kuwa washindi katika omega yao?
Amen.
Ina maana kama unataka ushinde katika 2025, ushindi wako unauanza sasa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho huwa kinaachiliwa kwenye kumaliza kwa mtu, kumaliza kwa mwaka wa mtu ni ushindi. Sasa mimi nataka niwaambie kitu. Mimi naonyesha hivi viashiria, lakini kuna kinyume chake. Usipomaliza mwaka vizuri, pale ambapo Ruben anatakiwa abarikiwa analaaniwa, ukuu wake unaondolewa. Si mmeona? Kwa hiyo kama mwezi wa 12 ukaumaliza kwa kufanya kila kitu cha rohoni ambacho nimekuwa nikifundisha kwenye hizi siku, ina maana wewe huvuliwi ukuu bali unavishwa. Ina maana kama kitu cha pili ambacho tumezungumzia ni tabia, ina maana kama ukimaliza kwa tabia njema, ina maana baraka inayoambatana na Simeoni na Lawi itakuwa njema.
Amen.
Itaambatana na wewe kwa sababu tabia yako imekuwa vizuri.
Amen.
Lakini cha tatu tumezungumzia ushindi. Yuda anaambiwa kwa sababu wewe ni Yuda, utasifiwa kwanza na ndugu zako. Alafu cha pili, mkono wako utakuwa kwenye shingo ya maadui zako.
Amen.
Anapewa ushindi. Kwa hiyo kama mimi nisipokuwa kama Yuda, ina maana nitakachopewa ni kushindwa.
Amen. Yes.
Mimi nakuonyesha viashiria, wewe ndo utaamua kama utataka kusifiwa au kudharaulika.
Kwa sababu kama Yuda anaambiwa kwa sababu wewe ni Yuda utapewa kusifiwa. Ina maana kama hausifiwi ina maana unachafuliwa.
Yes.
So siku ukijikuta unachafuliwa 2025, ina maana shida iko kwenye ulivyomaliza mwaka huu. Kuna kitu ukifanya kama Yuda.
Amen.
That's why